Ni siku 11 tangu mgomo wa madaktari ulipoanza. Shirika la afya ya uzazi nchini kupitia rais wake Daktari Kireki Omanwa linasema kutokuwepo kwa wahudumu wa afya huenda kukawapelekea kina mama kujifungua katika hali duni na kuweka maisha yao na ya wana wao hatarini.
And this will adversely affect the public. And here I'm speaking from the point of view of obstetricians and our mothers. We are actually going to manufacture, we are manufacturing a disaster, an epidemic of children who will have neurological problems, who will have a very big problem in the future to take care of them because of what is happening present.
Kwa mujibu wa Daktari Kireki, sekta ya afya ya umma humu nchini tayari inapambana na changamoto kadhaa ikiwemo wahudumu, dawa, akibainisha kuwa mgomo unaoendelea utadumisha zaidi sekta ya afya ya umma.
We are looking at a catastrophe in the health sector, because if we do not have doctors who are working there, we do not have interns, and interns are basically people who have doctors who have finished medical school, and they need this for development in the profession. If they do not have it, we will not have future doctors at all. And this is a serious problem for this country.
Athari iliyopo inakadiriwa na sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya usafiri, ambapo maafa yaliyotokana na ajali za barabarani nchini imeripotiwa kupanda kwa asilimia 7, huku watu 1026 wakiuawa katika ajali za barabarani kote nchini.
Nia yetu ni ile nia ya mwananchi anayetaka hospitali zetu zirudie kama kawaida, ziwe na dawa, ziwe na wauguzi, kwa sababu hawa wakigoma, hasa public hospitals, mwananchi wa kawaida anaumia. Hatulaumu nani wala nani, sote tuwajibike.
Aidha, viongozi mbalimbali wametaka juhudi za kukomesha mgomo huo ziimarishwe, ambao kwa sasa haijazaa matunda licha ya mikutano iliyofanyika kati ya serikali na miungano husika.
Na mimi naomba madaktari, tafadhali mrudi kwa negotiating table, solution will be fine. I know PCS, when seated with the president, everything is possible.
In the union, the only survival tactic is the tripartite, and the tripartite is negotiation between the employer and yourself.
Really, we should have thought about their internship because that marks the end of their training. Without internship, they cannot be licensed to practice. Now, when we allow them to go for internship, they can then be licensed, and these guys can work anywhere in the world.
Kufikia sasa, Kenya tayari ina idadi kubwa ya vifo vya kina mama na watoto wakati wa kujifungua. Kwa sasa ikiwa ni vifo 355 kwa watoto waliozaliwa 100,000. Robi Omondi, K24.